Hatimaye jezi za Simba na Yanga zimezinduliwa rasmi. Hizi ni jezi maalumu kabisa kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia jezi hizi, kila timu imejaribu kuonyesha ubunifu wake kwa kupitia ubunifu wao. Yanga wakimtumia mbunifu wao maarufu kabisa Sheria Ngowi, na upande wa Simba wao wakimtumia mbunifu wao aliyeingia hivi karibuni baada ya kumpindua Fred Vunjabei anayekwenda kwa jina la Sunderland. Lakini gumzo kunako mitandao ya kijamii ni kubwa mno. Gumzo ni kubwa mno. Naposema gumzo ni kubwa mno, namaanisha mashabiki wameachwa njia panda, hasa hasa mashabiki wa timu ya Simba, huku wakiwaonea gele mashabiki wa timu ya Yanga kwa uzi mzuri kabisa. Ukiangalia ile third kit ya timu ya Yanga ni bonge la mtoko, ndugu yangu. Uwe ni shabiki wa Yanga, uwe ni shabiki wa Simba, ile jezi ya third kit ya Yanga ni bonge la mtoko. Lakini achana mbali na hiyo, kuna kitu kinaitwa nembo. Ile nembo ya Yanga ukiangalia imefumwa kwa nyuzi maridadi kabisa, ni bonge la nembo. Lakini tukija kwa upande wa timu ya Simba, ile jezi kiukweli, mbunifu pamoja na mdhamini mkuu mmewapiga wana Simba. Jezi gani mbaya vile! Tena naweza nikasema kwamba ubaya unapokuja ni lile nembo lile la Mo Extra. Ile nembo ukiangalia imeandikwa mara mbili pale kifuani, ya kazi gani? Kwanza lile li X ni likubwa mno jamani, tunanunua hizo jezi tuwe mabango au vipi? Angalia Yanga pale pale mbele, ukiangalia kuna jina liko pale, lakini limekaa kama na lenyewe ni sehemu ya nakshi fulani. Kiukweli upande wa Yanga wamelamba dume, lakini upande wa Simba zii. Najua mashabiki wa Simba wataifurahia, wataishangilia, lakini kimoyoni wakikaa ndani wakijifungia kabisa, wanalia wanalia wanalia. Tena mimi nasema mashabiki wa Simba kuna baadhi yao ambao wao lazima wakiwa kwenye vyumba vyao huko wataomba ile jezi ya timu ya Yanga wala wapige nayo hata picha tu, maana ni bonge la mtoko. Wenzetu wa soka kimataifa huko kwenye huu upande wa ubunifu wako makini sana. Kabla ya uzalishaji lazima wabunifu wakutane na wataalamu mbalimbali wa michoro na nini, mpaka ije ipite ianze kuzalishwa. Haisee, imepitia katika hatua nyingi sana. Lakini ndugu zetu Simba na Yanga kiukweli mnawaangusha sana mashabiki, mnawaliza sana mashabiki. Huko nyuma Simba walikuwa wakitoa jezi nzuri sana, lakini kwa sasa Yanga wamewapiga ndani nje. Ukiangalia kunako usajili Yanga wako vizuri, upande wa jezi wako vizuri, kwenye dabi yes, Yanga yuko vizuri, kamchapa mnyama 5-1. Jamani, kila kitu safari hii shangwe iliko Jangwani. Upande wa Simba bado ni majanga mpaka sasa, kocha mkuu haeleweki, japo tetesi za chini chini zinasema kwamba Sven tayari ameshafikia makubaliano na yeye amethibitisha kunako akaunti yake kwa kuandika kwamba ni mimi, hakuna mwingine. Haya, tusubiri tuone kama yaliyomo yamo, na kama yamo atatambulishwa lini. Lakini kile kikosi cha Simba, je, atakifumua au atakubali kuendelea nacho ili yeye ndio achambue nani nani ni nani na nani si nani? Sisi tusubiri tuone, lakini kiukweli upande wa jezi no.